Deluxe edition ya Made in Lagos album kutokea kwa bwana Wizkid Air itatoka this week siku ya Ijumaa, na tayari kupitia Insta story amethibitisha kwamba Deluxe edition ya album hii itakuwa na jumla ya tracks 18, na ukumbuke mwaka 2020 mwezi Novemba, kipindi ambacho album yake ya Made in Lagos inatoka, ilikuwa na jumla ya tracks 14, lakini kupitia hii Deluxe edition ameongeza ngoma nyingine 4 ambazo ni mpya, so na kuweka mjumuiko wa ngoma 18 ambazo zitapatikana kwenye album hii. Ngoma mpya ambazo ameziongeza kwenye hii Deluxe edition ya Made in Lagos album ni Anot, Mood, Steered na ESSENCE Remix ambayo yupo pamoja na Justin Bieber. Sasa wiki hii siku ya Ijumaa, wakati tukiwa tunaisubiria album hii ya Made in Lagos Deluxe Edition, lakini Made in Lagos album yenyewe ambayo ilitoka mwaka jana, kupitia chart data ya Billboard imeshika nafasi ya kwanza on Billboard World Album, yani album namba 1 ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana duniani. Ukumbuke msanii ni kutokea hapa Afrika nchini Nigeria. Na story positive zaidi kutokea kwa bwana Wizkid ni kwamba kupitia single ambayo inapatikana kwenye albamu yake Made in Lagos ESSENCE imeshika nafasi ya 16 wiki hii kwenye chati ya kimuziki kubwa duniani kutokea pale nchini Marekani ya Billboard Hot 100, na hii nafasi ya 16 ikitoka nafasi ya 44, nafasi ya chini ambayo ilikuwepo last week. Kwa mara ya kwanza msanii kutokea Afrika, kwa mara ya kwanza msanii kutokea Nigeria kuingia kwenye top 20 ya chati hii kubwa ya muziki ya Billboard Hot 100, na hajawahi kutokea, lakini ni historia, lakini pia ni rekodi ambayo Wizkid ameiweka. Kama ambavyo mwanzo ilikuwa ikizungumziwa na mashabiki hasa kutokea nchini Nigeria kutokana na mapokezi ya hii kazi, walikuwa wakisema kwamba huenda ikashika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, na huenda pia ikawa ni kweli, kwani kwa sasa ambacho Billboard wamekifanya baada ya ESSENCE Remix kutoka na kufanya vizuri, single ambayo yupo Tems pamoja na Justin Bieber, wameamua kujumuisha, yani wameamua kucount zile airplay pamoja na digital sales, wakazijumuisha kwa pamoja pamoja na ESSENCE original version, kisha wakawa wameskip, yani kuiweka nafasi ya 16. So hapa ambacho wamekifanya, wameweka combo ya original version ya ESSENCE pamoja na ESSENCE Remix ambayo ipo na Justin Bieber mpaka kufika nafasi hii ya 16, kutokana na hizi ngoma mbili kwa pamoja kufanya vizuri sana kutokana na mapokezi yake. Kwa sasa ambacho kinazungumziwa nchini Nigeria ni kwamba huenda album hii ya Made in Lagos ikafanya vizuri sana, si tu kwa mwaka huu 2021, lakini pia mwaka 2022 huenda ikawa bado kwenye ukali wake na hata kuingia kwenye tuzo za Grammy na kuchukua pia kama ambavyo Burna Boy kwa mwaka 2021 amefanya hivyo. Tusubirie kuona hili. Mimi ni Jen Man, hii hapa ni SNS.